Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika dua ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akileta katika sijida, hadithi aliyoipokea Imam Ahmad na iko katika Sahihi Muslim, ambao waelezea ni Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, kana idha sajada, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisujudu akisema maneno haya, Allahumma laka sajadtu. Lakini tusisahau kwanza kuleta zile subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ima mara tatu au mara tano au mara 10, kisha ndo waweza kuleta dua hizi au dua nyingine, lakini hizi ni dua alikileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu fashaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maana ya dua kama hini, Allahumma laka sajadtu, e Mola, ni kwako wewe tu au ni kwa ajili yako wewe tu nimesujudu. Sikusujudu kwa jambo lingine, ila nimesujudu kwa ajili yako wewe, kwa kukutukuza wewe, kwamba wewe ndio wastahiki kuabudiwa kwa kusujudiwa. Wabika amantu, na ni kwako wewe tu au ni kwa ajili yako wewe tu. Amantu, nimeamini, maana yake mimi nakuamini wewe tu. Na mara nyingi mimi hulisema neno kama hili, tuhakikishe haya tuyasemao twayasema kwa kuyakusudia uhakika wa haya maneno. Wabika amantu, mimi nakuamini wewe tu. Lakini leo ni wingi wasema neno kama hili, lakini wao waamini kwamba lao si fulani mimi singeweza kuishi, lao si fulani mimi singeweza kufanya kazi, lao si fulani mimi siwezi kupata furaha, lao si fulani mimi siwezi kuwa na afia. La, wabika amantu, mimi nakuamini wewe kwa kila jambo, kwamba kila jambo ni kwako wewe. Walaka aslamtu, na kwako wewe nimesilimu, au aslamtu, nimesalimisha mambo yangu yote kwako wewe. Kama katika aya ile tunaosoma, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ona, kila kitu usalimishe kwamba chapelekeshwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sajada wajhiya, umesujudu uso wangu. Uso wangu, na uso ndo kitu kitakatifu. Lilladhi, kumsujudia yule ambaye kwamba khalaqahu, ndio aloumba. Hakuna aloumba huo uso ila ni yeye. Tena fasawwarahu, akautia sura, situ fa ahsana suwarahu, sura iliyokuwa mzuri sana. Hakuna katika kiumbe alokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uzuri zaidi na akakisifu kama binadamu. Khalaqahu fasawwarahu fa ahsana suwarahu, akaipamba ile sura, na ndiyo ikawa hufai katika sharia kumwambia mtu mwangalie sura mbaya kama nini. Unajua hili ni neno hatari sana. Kila mtu ana ghera na akitengezacho. Wewe fikiria tu, walillahi almathalul ala. Umepika chapati, mtu aje akwambia, mbona chapati hizi hata haziangaliliki, utafurahi? Au umetengeza chochote utakachokuwa umekitengeza, kwambia, mbona kike kama hakiyatengenezwa, afadhali kilipokuwa kimeharibika kina sura nzuri kuliko kilipotengenezwa, utafurahi? Kwa hiyo kumbuka kwamba Allah hafurahi unapotukana kiumbe chake. Wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, mmoja katika Banu Israili alimuona mbwa mweusi amemtokea ghafla.
Hey, ule bwana hey, salala Muhammad, angalie jibu aje usi tu, akalitia mate ya uso. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumilizia wahi Nabii Allah Musa akamwambia, mwambie fulani, ataibu san'ata am taibu sani', watukana kiloumbwa au wamtukana aloumba? Si yeye huyo mbwa amejichagulia rangi, si yeye amejichagulia kuwa mbwa. Hujui kwamba kuna alomtengeneza? Sasa ila iko kwa kilotengenezwa au kwa alotengeneza? Na siku zote unaposema saa hii si nzuri, kosa si la saa, kosa ni la mwenye kuitengeza saa. Nyumba hii si nzuri, rangi hii si nzuri, kosa si la rangi, kosa ni la ule aloichagua ile rangi. Kwa hiyo na wewe unaposema hey, mwangalie sura zake, sura mbaya kama la haula wala quwwata illa billah, nani alomfanya na sura hizo? Kwa hiyo unapokiangalia kitu ukakijua ni nani amekitengeneza, lazima utakiheshimu kile kitu. Na ndiyo ukaambiwa siku zote mtu hatukanwi kwa umbo lake, kwamba ni mnene, mwembamba, mfupi, mrefu, mweupe, mweusi. Hii si ila, hakuna ila ya hii, kwa sababu hakuna alojichagulia awe rangi gani. Mtu hatiwi ila kwa fasilatihi, nasaba yake, amezaliwa na kina fulani, kabila fulani, hakuna alojichagulia. Hakuna application kwamba apeleka kwamba mimi nitakanzaliwe katika kina Alhumhum. Ni Mungu mwenyewe amechagua wewe uzaliwe katika kabila fulani, katika ukoo fulani, katika familia ya kina fulani. Lakini mtu hutukanika kwa matendo yake, kwa sababu matendo ni mimi mwenyewe najichagulia, tabia ni mimi mwenyewe najichagulia, wala hakuna ile kusema ndio tabia yake yake, lakini sio alopewa na Mungu. Tabia ndio inaokutia ila, na hufai wewe kumwambia mtu wewe huitambui, babako mwenyewe ni fulani. Si mimi sikumsema ya Rabbi nijalie babangu awe fulani, ha? Mungu amenijalia. Na kisha tazama wewe, Mwenyezi Mungu ametuonesha mifano tofauti tofauti. Nabii Allah Nuh ni mtume, mwanawe hakuwa. Abu Jahal ndiye muovu kwa nasi ya hadithi Mtume swalla sallam asema afadhali Firauni wa Musa kuliko wangu. Wa Musa ngaa kisu kilipofika shingoni alisema amantu, aliamini. Lakini huyu wangu huwekewa upanga na huku watoa salamu, mwambie Muhammad mimi na yeye tutapingana mpaka kiyama. La haula wala quwwata. Huyu muovu atakushinda yule. Lakini alimzaa Ikrima. Ikrima ambaye Ikrima bin Abi Jahl. Ikrima huyu alipokuwa iwaja kutoka Maka iwaja Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo alipotangaza la tasubbu al-amwata fatudhi al-ahya. Haya basi sasa mambo kusema sijui Abu Jahali kadhaa, Abu Jahali kadhaa, hakuna kuheshimiwa mwanawe. Yule kwa Abu Jahali hadithi zake za kuonesha ubaya wake ni mwingi, lakini mwanawe amesilimu, mwanawe ameupenda Uislamu, musimtaje tena huyu baba kwa ubaya, kuheshimu hisia ya mwanawe. Kwa hiyo kosa si la kuwa mzazi ni fulani, kosa wewe matendo yako yako vipi? Kwa hiyo haifai kisharia kutukana dhati ya mtu. Angalie, angalie, ujiangalie wewe, nene kama trakta, mwembamba kama sigara, mbaya, hili ndo baya zaidi. Mwangalie sura mbaya kama sijui ndizi lokanyagwa, haifai. Ubaya, uzuri, sisi tumeambiwa alladhi khalaqahu fashakka fa ahsana suwarahu, amemuumba na akamfanya sura nzuri. Mwenyewe asema ni sura nzuri. Semaje katika watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, umbo lilokuwa zuri. Ahsan, Mungu asema ni zuri, kisha wewe asema baya. Angalia ajitambui, mekaa sampuli sampuli.
Mekaa vibaya vibaya, utafikiri gari ilogongwa. La haula, Mungu asema fi ahsani takwim, wewe atia ila. Tabia hii si nzuri, na haswa wanawake wanao tabia hii. Waweza kumwambia mtu mwangalie tabia mbovu, tabia chafu, lakini sura usitukane. Sura hufai kutukana, fai kabisa. Heshimu sura kwamba aloitengeza ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hukubali kutukaniwa chako, wewe hukubali kutukaniwa kazi yako. Kwa nini watukana kazi ya Mungu? Nkuingilia kazi ya Mungu. Fashakka samaahu, akapasua masikizi yake, wa basarahu, na akapasua mato, bihaulihi wa quwwatihi, ni kwa nguvu zake na mipangilio yake. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mzuri wa kuumba. Sikuwa hakuna mwingine, kuna mwingine ambaye si, lakini hakuna alikuwa ni hodari wa kutengeneza kama Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe wasema maneno kama haya, ni shati wayasema kwa matendo, sio wewe wasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin huku watukana watu sura mbaya, wasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin huku wasema mtu sura chafu, sura imeumbika vibaya. La, na ndio ukiwa umeelewa kwamba huyu mwanadamu au kiumbe chochote ni sunat Allah, hata nguruwe, hata nguruwe hufai kumtia ila. Sema sijui ameumbwa umbwa vipi, yeye ajua amemuumba vipi. So kiumbe chake wewe tukia matendo yake, tukia kwa ametukizwa katika Uislamu, lakini usimtukane. Halala, mwangalie, liangalie lile jipua lake, uzuri wake awe na pua namna ile. Waila Mungu aweza akaitoa pale akakuetea wewe, utakuwaje tena? Sijaribu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa akisema, naogopa kumtia ila mwanamke kwa mimba isije Mungu akanionja na mimi akanipa mimba. Naye hajawahi kusikia mwanamume ana mimba, lakini ajua kwamba uwezo wa Mungu uko zaidi ya fikra na mawazo tunayowaza sisi, kwamba tu naweza kumtia ila kitu cha Mwenyezi Mungu, Mungu akanionda mimi nikawa nacho kitu kama kile. Ndio Mtume swalla sallam nikimalizia asema, la tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi Llahu wa yabtalika, usidhihirishe furaha kwa kuona kitu ambacho kwamba wewe hukipendi amekitengeza Mwenyezi Mungu ukasema angalia mimi nilivyopendeza, niole mwangalia, haangaliliki. Ukimwangalia angalia utaona ni mtungi, ukimwona ndao utaona yuaja, ukimwona yuaja utaona yuenda. Hana shepu, hana bodi, hana lolote. Wewe umejitengeza wewe au umetengezwa? Subiria kazi ya Mungu, subiria uone ufura, hujui ufura huo umetoka wapi. Fayuafihi Llahu, Mtume asema ukidhihirisha dharau kwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, Mungu henda akamuafu ule ulomdharau, wayabtalika, akakupa wewe mitihani sasa. Na wengi huonjwa kwa ulimi, wengi huonjwa kwa dharau, wengi huonjwa kwa sukhuria, shere. Usifanyie shere kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuviheshimu viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaambiwa usichukie dhati ya kiumbe, usichukie mtu hata kama ana mabaya gani, chukia mabaya yake, lakini usichukie dhati yake, kwa sababu kila mwanadamu ndani yake kuna siri. Wanafakhtu fihi min ruhi, Mwenyezi Mungu asema ndani yake mimi ndio nimetia roho. Kwa hiyo heshimu ile roho iliyotiwa na Mwenyezi Mungu, chukia dhambi, chukia maasia, chukia ukafiri, lakini usichukie ile dhati iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuwa kama daktari. Daktari huchukia magonjwa, hachukii mgonjwa. Daktari hachukii mgonjwa. Kwanza hakuna mtu ampendao kama mgonjwa. Wewe daktari kumwambia siku hizi alhamdulillah sina tena pressure, mmekosa mteja. Hachukii mgonjwa, huchukia yale magonjwa. Ingawa madaktari wenye imani ama hawa wetu, daktari wetu ukisema Mungu ajalie wagonjwa wapoe, hasemi amin. Tutakula wapi kisha sisi? Hakuna dua mbaya kwa madaktari kama kuombea watu afya. Mwambia na sisi tutakula wapi kisha ustadhi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari.
Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.